Sana.
Asante sana.
Nani alikudesign leo?
Allen design makeup nimefanyiwa na Makeup by Eddie na gauni yangu hii hapa nimevalishwa na Kaka Looks Events.
Naona umejiandaa kwa ajili ya yaani umekaa kaa kimama mama yani.
Yeah, nimejiandaa. Si unajua mama ndio ishakaribia, ubinti tushaupita sasa hivi mimi kazee, yani kazee mkomavu.
Vipi baba lakini?
Baba gani?
Babake.
Baba yake. Baba yake nani? Sija.
Baba mtoto.
Baba mtoto nani?
Mtoto yani mimba.
Hana baba, mtoto wangu ana baba ni yatima.
EBITOKE usitufanyie hivyo. Baba anakuwa, yani mtoto anakuwaje yatima?
Ndio, hana baba.
Afu na nikikuangalia machoni nini hicho umeweka EBITOKE? Sijakuzoea hivyo.
Haya ni macho yangu kaka, mimi sijaweka kitu chochote, mimi ni mzuri, macho yangu ni mazuri.
Macho yako yako hivyo hivyo kila siku.
Yako hivi hivi kaka, kila siku ya Mungu macho yangu yako hivi.
Staili ya kichwani nani kadio?
Style ya kichwani ile design ni Makeup by Ed ndo kani design style ya kichwani, kanifanyia na makeup yangu inayoona nimependeza.
Nani? Nilikusikia last time unasema uko single. Hivi ni kweli uko single?
Single ni mtu yeyote anayekuwa mmoja. Ukitembea peke yako unakuwa single, mkitembea wawili unakuwa watu wawili. Kwa hapa nilipo sasa hivi niko peke yangu. Umeona mnanifanyia interview peke yangu, kwa maana yake niko single hapa. Lakini tukiwa wawili niko na mtu.
Uko na mtu, yani uko kwenye relationship EBITOKE.
Ungesema hivyo. Ndio nipo.
Uko kwenye relationship.
Kwa nini si?
Relationship yako uko na nani sasa hivi?
Na mkaka mzuri handsome. Simko.
Simko. Na kati ulionekana last time mlikuwa kwa Shishi pale kwa Shilole. Kuna misunderstanding zilitokea kati yako wewe na Simko, na Simko ikasemekana kwamba amechoka kuilea hiyo mimba, ukaonekana kama umeoverreact, mkaanza kuzinguana pale. Hebu nataka ushare na sisi kitu gani ambacho kilichotokea pale?
Bana, siku hiyo alinizingua, sijapenda alichokifanya, alichokisema yani. Alilopoka shui. Unajua wenyewe wanaume mnapenda sana kufeki. Kwa hiyo aliniboa, ndo maana nikajikuta nimepanic, nikamwambia aache kama hataki kulea mimba yangu aiache. Kwa sababu alisema ni mimba yangu inasumbua, mimba yangu inamsumbua nikiwa naye.
Inasumbua nini sasa?
Yaani nikiwa naye yani nakuwa na mshitushituki.
Au kuna vitu unamkera labda unatematema ovyo na vitu kama hivyo?
Mimi sijui kwa nini asingeniambia. Yeah.
Na ulionekana ukisema kwamba Yusuph Mlela sasa hivi sio baba wa mtoto, na kati yeye ndo amekupa mimba. Unasema kwamba mtoto ni yatima, na kati baba mtoto watu wanamfahamu kabisa ni Yusuph Mlela. Uone kama hivi ni evidence mtoto akija kuzaliwa anakuja kuona kabisa mama ndo alileta miayusho.
Mtoto hawezi kuona mama aleta miaisho wakati mama kambeba miaka sijui miezi 9.
Kumbeba miezi 9 sio shida, kwa sababu mtoto anahitaji kuwa na baba.
Hata kama babake amekuta, yani mimi namwambia babako kwa babako akikufuata na wewe mkatae, mwambie wewe sio babako.
Una uhakika kweli baba mtoto alimkataa?
Sasa kama amtaki mpaka sasa hivi hajamletea hata shilingi ngapi, mpaka sasa hivi hata hajawahi kunipeleka kliniki.
Kwani mimba ina miezi mingapi EBITOKE?
Bana, nishasema sana mimba yangu na miezi mingapi, sitaki kurudia tena, yani ndio ya mwisho.
Sasa hatujui EBITOKE, ndo maana nimebidi tuulize.
Hamna.
Kwani mimba ina miezi mingapi?
Kila siku nasema mimba yangu na miezi mingapi, nakaribia watatu.
Inakaribia mwezi wa 3.
Ndio.
Ulionekana unakula kula vi nanili vi marimao. Leo mbona hatujaviona vipi?
Ninavyo vipo kwenye pocha, lakini hapa sasa mimi nilikuja kupiga picha tu niondoke.
Viko kwenye pochi vi marimao.
Pocha yangu ninayo, kuna mtu kanibebea hapo. Kwa hiyo Kazi fresh blaza.
Na vipi kazi zinaendelea?
Yani unajua bana kuna muda wa kufanya kazi na muda wa kuspendi. Kwa hiyo sasa hivi nimefanya kazi nyingi, nimetunza pesa benki. Sasa hivi kama hivi ninavyoona damshi, yani mambo sio mabaya kwa upande wangu.
Ni kweli Simko ana pesa kama zile ambazo ulikuwa unazihitaji kwa wanaume ambaye ulikuwa unasema unahitaji mwanaume mwenye pesa?
Simko ni mtu anayejitafutia pesa zake. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba ana pesa nyingi sana, hapana. Mimi najitafutia pesa zangu na
Kwa shilingi 45,000 tu kutoka mtandao Super wa Vodacom utapata simu janja ya kitochi yenye uwezo wa internet ya 4G